Don't need to run away from God because of the situation.
Hauhitaji kumkimbia Mungu kwa sababu ya hali.
Praise God. Hallelujah. If you run away from God, you're going to die because you run away from God.
Mungu asifiwe. Ukimkimbia Mungu unaenda kufa kwa sababu umemkimbia Mungu.
Most of people, they find themselves
Watu walio wengi wanajikuta wenyewe
running away from the true place
wanakimbia kutoka eneo sahihi kwa sababu ya hali,
because of the situation. Because of what? The situation.
kwa sababu ya hali.
But you forget, God always is available the place you are, He is.
Lakini umesahau Mungu wakati wote anapatikana sehemu ulipo na yeye yupo.
That's why when you open your Bible
Ndio maana ukifungua Biblia yako
in the book of Psalms 119 and 71 there.
kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 71,
Praise God. I don't know if you're there.
sijui kama umefika pale, mmoja anaweza kusoma.
Someone can read.
Anasema ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako.
Are we together? What is saying?
Tuko pamoja? Amesema nini?
Repeat again.
Rudia tena.
Ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako.
David is saying, ilikuwa vema niliingia kwenye matatizo, maana ndani ya matatizo nilijifunza amri zako.
Daudi anasema
So David meaning he benefit to know God inside the trouble.
Kwa Daudi maana alifaidika kumjua Mungu ndani ya tatizo.
He said it was better me to eat in the trouble because through the trouble, the trouble makes me
Asema ilikuwa afadhali mimi kuingia kwenye tatizo, kwa sababu kupitia tatizo, tatizo limenifanya kukufahamu wewe,
to know you, to know your commandment.
kujua amri zako.
So meaning if David, he could not go some any situation,
Kwa maana yake kama Daudi asingepitia hali yoyote,
there was no way he could know and understand God.
hakuna namna angeweza kumwelewa Mungu.
Nalikuwa vyema nifanyeje? Naliteswa. Nifanyeje? Daudi anasema alikuwa vyema, lakini wewe unalia. You are crying.
Unalia wewe, unalia.
You are crying. But David, because he understands his benefit in the trouble, when he come out, he come out with the benefit.
Lakini Daudi kwa sababu alielewa faida yake ndani ya tatizo, alipotoka, alitoka na faida.
But you in the trouble, you come out with the pain, you leave your benefit.
Lakini wewe ndani ya tatizo unatoka na maumivu, unaacha faida.
Praise God. But David, he benefits to understand God more.
Mungu asifiwe. Lakini Daudi alifaidika
Praise God, hallelujah.
kumwelewa Mungu zaidi.
He benefited to understand the commandment of God.
Alifaidika kuelewa amri za Mungu, alifaidika
He benefited to understand what God wants.
kuelewa nini ambacho Mungu anataka, lakini sio nje ya tatizo, ilikuwa ndani ya tatizo.
But not out of the trouble, but inside the trouble. See the beauty of your situation.
Ona uzuri wa hali yako,
Because David, he benefited to know God in the trouble.
kwa sababu Daudi alifaidika kumfahamu Mungu ndani ya tatizo,
And he said, it was good.
na akasema ilikuwa nzuri, nilipitia hii hali.
I went through this. I think the day I was born, everything I went through,
Tangu siku nilipozaliwa, kila nilichopitia
it was good for me.
kilikuwa chema kwa ajili yangu, kilikuwa kizuri kwa ajili yangu.
It was good for me. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I know you allow it to show me how lovely you are.
Najua uliruhusu kunionyesha namna gani unavyopendwa kwako.
I know you allow it to show me how merciful you are.
Najua uliruhusu kunionyesha namna gani ni wa rehema kwako.
Why?
Kwa nini?
Because when you look what you did in the past
Kwa sababu ukiangalia ulichofanya kule nyuma
and you are still surviving until today, you know it's the mercy of God.
na unaendelea kuishi mpaka leo, unajua ni rehema za Mungu tu.
When you remember the sin you commit in the past, the way you are sleeping with a different women and a man,
Unapokumbuka zile dhambi ulizokuwa unafanya kule nyuma, jinsi ulivyokuwa unalala na wanaume tofauti na wanawake tofauti, lakini sasa kwenye nyumba ya Mungu.
but now you're in the house of God. It's not by the mercy of God.
Je, sio kwa ajili ya rehema za Mungu?
Remember yourself.
Kumbuka mwenyewe
How many men you sleep with them before knowing Jesus?
wanaume wangapi umelala nao kabla ya kumjua Yesu?
How many women you sleep with them before knowing Jesus?
Wanawake wangapi umelala nao kabla ya kumjua Yesu?
But now, in the house of God.
Lakini sasa uko kwenye nyumba ya Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That situation that you went through,
Ile hali uliyopitia,
see the mercy of God inside the situation.
zione rehema za Mungu ndani ya hiyo hali.
See the love of that situation.
Ona rehema za Mungu kwenye hiyo hali.
See the love of God.
Uone upendo wa Mungu.
See how mighty God He is.
Ona jinsi alivyo Mungu mwenye uweza.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He allowed it in your life.
Ameruhusu kwenye maisha yako.
He was with you.
Alikuwa pamoja na wewe.
He was with you.
Alikuwa pamoja na wewe.
That's why he said the day you are born, everything you went through was good for you.
Ndio maana anasema tangu ulipozaliwa kila ulichopitia kilikuwa chema kwako.
That's why now you are born again.
Ndio maana sasa umezaliwa mara ya pili.
It's not because you deserve.
Sio kwa sababu unastahili.
You don't deserve.
Wewe haustahili.
But God was watching you through the situation.
Lakini Mungu alikuwa anakuangalia kupitia hiyo hali.
He did not allow you to die.
Hakuruhusu ufe.
He showed himself how mighty he is.
Alijionyesha mwenyewe jinsi alivyo na uwezo.
Others, they died through the situation, but you are still surviving until today.
Wengine wakafa kupitia hiyo hali, lakini wewe bado unaendelea kuishi mpaka leo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Until now you benefit to know God.
Mpaka sasa umefaidika kumjua Mungu.
You benefit to have Jesus.
Umefaidika kumpata Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So David, King David,
Kwa hiyo Daudi, Mfalme Daudi,
when he entered the trouble,
alipoingia ndani ya tatizo, alifahamu, mimi nimechaguliwa.
he know, I am a chosen one. I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
I must be careful not to cry, but to see my benefit in this trouble.
Lazima niwe makini, sio kulia, lakini kuona faida zangu ndani ya hii tatizo.
So David, he was looking his benefit in the trouble.
Kwa hiyo Daudi alikuwa anaangalia faida zake ndani ya hiyo tatizo,
Not like other Christians.
sio kama Wakristo wengine ndani ya tatizo wanaona kama vile Mungu hayuko pamoja nao.
In the trouble, they are seeing God is not with them. In the trouble, they are seeing failure.
Ndani ya tatizo wanaona kushindwa.
In the trouble, you are seeing yourself, you are alone.
Ndani ya tatizo unajiona mwenyewe uko peke yako.
In the trouble, you are seeing yourself, you are rejected.
Ndani ya tatizo unaona kama umekataliwa.
In the trouble, you are seeing yourself, you are poor.
Ndani ya tatizo unajiona mwenyewe maskini.
In the trouble, you are seeing yourself that you are finished.
Ndani ya tatizo unajiona mwenyewe kama wamekumaliza.
You start glorifying devil.
Unaanza kumtukuza shetani.
But David said, oh, when he came out, he came out with what he benefited.
Lakini Daudi akasema, alipotoka alitoka na kile alichofaidika.
He came out with the benefit.
Alitoka na kile alichofaidika.
That's what he's telling us.
Ndio maana anatuambia
Not about the pain.
sio kwa habari ya maumivu.
He's telling us what he benefited when he entered in the trouble.
Anatuambia alichofaidika alipoingia ndani ya tatizo.
He said, it was good.
Akasema, ilikuwa njema.
It was good.
Ilikuwa njema.
When he said it was good, meaning David, he was happy even to enter in another trouble.
Anasema ilikuwa njema, maana yake Daudi alikuwa anafurahia hata kuingia kwenye tatizo lingine.
Because in the trouble, he get something there.
Kwa sababu ndani ya tatizo akapata kitu fulani kule.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But you, because of lack of understanding, you are saying, yani, ile hali isitokee kwenye maisha yangu tena.
Lakini wewe, kwa sababu ya kukosa uelewa,
Why?
Kwa nini?
Because when you enter the trouble,
Kwa sababu ulipoingia kwenye tatizo,
we are focusing to look at the trouble, not your benefit in the trouble.
ulikuwa unaliangalia tatizo, sio faida zako ndani ya hiyo tatizo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Don't look yourself you are lonely.
Usijione mwenyewe kama mpweke.
Don't see yourself you are lonely.
Usijione mwenyewe kama mpweke.
Even if you look like you are rejected.
Hata kama unaonekana umekataliwa.
You are beauty before your father.
Ni mzuri mbele ya babako.
You are beauty before your father.
Ni mzuri mbele ya babako.
You are beauty before your father.
Ni mzuri mbele ya babako.
I'm here to tell you.
Nipo hapa kukwambia.
You are beauty before your father.
Ni mzuri mbele ya babako.
And your father knows you better more than anyone.
Na baba yako anakufahamu zaidi kuliko mtu mwingine yote.
In the situation that you are in, start seeing your benefit.
Na ile hali uliyoingia, anza kuona faida zako.
There is something you benefit in the situation
Kuna vitu unafaidika ndani ya hali bila wewe kufahamu.
without you knowing. Praise God.
Mungu asifiwe.
You know, when Jonah, he rejected God.
Unajua pale Yona alipomkataa Mungu.
Why?
Kwa nini?
He did not know how God mighty is.
Hakujua jinsi gani Mungu ni wa uweza.
How God merciful he is.
Hakujua namna gani Mungu ni wa rehema.
It was okay he rejected God.
Ilikuwa ni sawa alipomkataa Mungu.
He chose his own way.
Alichagua njia yake.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, I cannot go there.
Akasema siwezi kwenda kule.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You know, when God is putting you somewhere, there is a reason.
Unajua Mungu anapokuweka mahali fulani, kuna sababu.
You cannot see.
Hauwezi kuona.
Even if you leave that place, if you ask God mercy, God will send you back to the place that he put you.
Hata kama ukiondoka lile eneo, ukiomba rehema za Mungu, Mungu atakurejesha kwenye lile eneo aliyokuweka.
That is God.
Huyo ndio Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If you reject it,
Ukikataa,
you will start seeing no peace.
utaanza kuona hakuna amani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Nothing happened.
Hakuna kinachotokea.
Are we together?
Tuko pamoja?
You start suffering, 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 suffering.
Utaanza kuteseka, kuteseka, kuteseka.
Because when Jonah, he went in the womb of the fish.
Kwa sababu pale ambapo Yona alipoingia kwenye tumbo la samaki, Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. He asked God mercy.
Akaomba rehema za Mungu.
God, he forgive his sin.
Mungu akamsamehe dhambi yake.
But after forgiving his sin,
Lakini baada ya kumsamehe dhambi yake,
God, He showed him how mighty he is.
Mungu Akajionyesha mwenyewe namna gani alivyo na uwezo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Maybe Jonah, he was asking the mercy of God so that he can die and not lose heaven.
Alikuwa anaomba rehema za Mungu ili kwamba afe asipoteze mbingu.
Praise God. But God said, you cannot die.
Lakini Mungu akasema hutakufa.
I'm the one who keep you in this womb.
Mimi ndio nimekutunza kwenye ile tumbo la samaki.
But now this womb is going to vomit you in Ninawi, not Tarshish.
Lakini sasa ile tumbo la samaki anaenda kukutapika kule Ninawi, sio Tarshishi.
Praise God, hallelujah.
Mungu haleluya.
Well, after 3 days, he started seeing Jonah is in Ninawi, the place he ran away.
Baada ya siku tatu akaanza kumwona Yona yuko Ninawi kwenye eneo aliyokuwa amekimbia.
He said, wow.
Akasema sawa.
First, I benefit to know God is a merciful God.
Kwanza alifaidika kumjua Mungu ni wa rehema.
And he benefit to know God is mighty to save.
Na alifaidika kujua kwamba Mungu ni mwenye uwezo katika kuokoa.
He benefit to know God plan
Alifaidika kujua kwamba mipango ya Mungu haiwezi kushindwa.
cannot fail. Praise it. So he benefit out of things.
Kwa alifaidika vitu vingi.
That's why now even us, there is no way
Ndio maana sasa hata sisi hakuna namna tunaweza kumkimbia Mungu kwa sababu tunafahamu Mungu ni mwenye uwezo.
we can run away from God because we know God is mighty. There is no way we can run away from God.
Hakuna lazima tuweze kumkimbia Mungu.
No matter what happened, we remain inside the house of God.
Haijalishi nini kitatokea. Tutabakia ndani ya nyumba ya Mungu.
We remain in God's way because we know God is faithful in our situation.
Tutabakia katika njia ya Mungu. Kwa sababu tunafahamu Mungu ni mwaminifu katika hali zetu.
You don't see your benefit.
Hauoni faida zako.
You don't see it.
Hauoni.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You don't see it.
Hauoni unachokiona
What you're seeing, the biggest of your problem.
ni ule ukubwa wa tatizo lako.
You don't see.
Ndio unachokiona.
What you are seeing is rejection.
Unachokiona ni kukataliwa.
What you are seeing, no one is with you.
Unachokiona hakuna hata mmoja ambaye yuko pamoja na wewe.
What you are seeing is witchcraft surrounding you.
Unachokiona ni uchawi na kuzunguka.
You don't see God. You don't see it.
Haumuoni Mungu. Haumuoni.
What you are seeing is only devil is close to you.
Unachokiona ni shetani tu ambaye yuko karibu na wewe.
What you are seeing, everyone who is surrounding you don't love you.
Unachokiona kila mmoja anayekuzunguka hakupendi, kwa sababu
Because you're focusing to see how big trouble is.
unaangalia tu namna kuona jinsi tatizo lilivyo kubwa.
You don't see the greatness of God.
Hauoni ule ukuu wa Mungu.
You don't see it.
Hauoni hicho.
The greatness of what? Of God.
Ukuu wa nani? Ukuu wa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Through the trouble.
Kupitia matatizo.
Through the trouble.
Kupitia matatizo.
Moses, he went in the mountain that make him to meet with God.
Musa, alienda kwenye mlima ambao ulimfanya akutane na Mungu.
Praise God. Through the trouble.
Mungu asifiwe. Kupitia matatizo.
They reject Moses. They want to kill Moses.
Walimkataa Musa. Wakataka kumuua.
Praise God. The more they chase out Moses, he ran away.
Kwa kadri walivyomfukuza Musa, akakimbia.
He went somewhere to meet with the wife of his destiny.
Alienda mahali fulani kwenda kukutana na mke wa hatima yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? Are you getting something?
Tuko pamoja. Unapata kitu hapo?
He was rejected.
Alikataliwa.
Maybe he was crying.
Labda alikuwa analia.
Why am rejected from the house of king?
Kwani nimekataliwa kutoka kwenye nyumba ya mfalme?
But sometimes you need to understand rejection is putting you to the land of your destiny.
Lakini wakati mwingine unahitaji kuelewa kukataliwa kuna kuweka kwenye nchi ya hatima yako.
If you understand.
Kama ukielewa.
They want to kill Moses.
Wakataka kumuua Musa.
They said, today we'll kill you.
Wakasema leo tutakuua.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But they chased him to go to the land to meet with his a real wife.
Lakini wakamfukuza kwenda kwenye nchi kukutana na mke wake halisi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The wife of his destiny.
Mke wa hatima yake.
The same place he went,
Eneo lile aliyokwenda akafaidika tena kukutana na Mungu.
he benefited again to meet with God. Praise God. When they reject him, so he feel himself like, I'm alone.
Mungu asifiwe. Walipomkataa, kwa akajiona mwenyewe kama vile yuko peke yake.
I am alone.
Niko peke yangu.
God said, I'm the one I allow that situation.
Mungu akasema, mimi ndio nimeruhusu hiyo hali.
I am the one I allow that trouble.
Mimi ndio nimeruhusu hayo matatizo.
Sometimes trouble can be the voice of God.
Wakati mwingine matatizo yanaweza kuwa sauti ya Mungu.
So God, he can call you the place that he want to meet with you through trouble.
Kwa Mungu anaweza kukuita mahali ambako anataka kukutana na wewe kupitia tatizo.
So God, he called Moses, praise God, hallelujah, to meet with him somewhere through trouble.
Kwa Mungu alimuita Musa. Mungu asifiwe. Kukutana naye mahali fulani kupitia tatizo.
So the trouble that Moses he went through was the voice of God to go the place that he can meet with God, to go the place that God he can come like a fire and meet with Moses and talk to him about the work that he put inside of him.
Kwa tatizo ambalo Musa alipitia ilikuwa ni sauti ya Mungu kwenda kwenye nchi ambayo anaweza kukutana na Mungu, kwenda mahali kwenye mahali ambapo Mungu anaweza kushuka kama moto na kukutana na Musa na kuongea naye kwa habari ya kazi aliyoweka ndani yake.
So trouble can be the calling of God, can be the voice of God without you understanding.
Matatizo inaweza kuwa ndio wito wa Mungu, inaweza kuwa ndio sauti ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So God, he used the voice of trouble
Mungu alitumia Sauti ya matatizo kumuita Musa,
to call Moses, the place that they can meet together.
eneo ambalo wanaweza kuwa pamoja.
Moses, he did not receive instruction from God
Musa hakupokea maelekezo kutoka kwa Mungu kule Misri.
in Egypt. No, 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 no.
Hapana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
He went there.
Alienda,
He just became like a slave.
akawa kama mtumwa tu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
But God, this is the place I wanted to meet with you.
Lakini Mungu akasema hili ndio eneo ambalo nataka kukutana na wewe.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is the person to meet with you.
Hili ndio eneo nataka kuona nawe.
After meeting, but Moses meeting with God.
Baada ya Musa kukutana na Mungu, kwa sasa Mungu akasema sasa
So now God is saying, now you have received my call.
umepokea wito wangu,
You have received my message.
umepokea ujumbe wangu.
So I'm the one who allow all those things.
Kwa mimi ndio niliruhusu vitu vyote, kwa sababu nikuhitaji wewe hapa.
Because I wanted you here. There was no way you could come here.
Hakuna namna wewe ungeweza kufika hapa,
But I'm the one I use the voice of trouble
lakini mimi ndio nimeitumia hiyo sauti ya matatizo kukuleta hapa.
to bring you here. So now I send you there back.
Kwa sasa nakurudisha tena kule.
Ah, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Moses, he don't know how mighty God is, how powerful God is.
Musa, hakujua namna gani Mungu ni mwenye uwezo, namna gani ana nguvu.
He said, how I can meet with Pharaoh.
Akasema inawezekanaje kuenda mimi nikakutana na Farao?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
How I can meet with Pharaoh.
Nawezaje tena kukutana na Farao?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And still, when Moses went to the Egypt,
Lakini bado Musa alipoenda Misri,
God, he used the voice of rejection.
Mungu akatumia ile sauti ya kukataliwa.
He rejected the instruction of God.
Alikataa maelekezo ya Mungu.
Praise God, hallelujah. When Moses, he talked to Pharaoh,
Pale ambapo Musa alipoongea na Farao
God is sending me.
kwamba Mungu amenituma,
He said, release his people to go to the land of promise.
amesema waachilie watu wake kwenda kwenye nchi ya ahadi.
He laughed at Pharaoh.
Farao akacheka.
He said, God, who is God?
Mungu ndio nani?
So Pharaoh, he rejected the voice of God.
Kwa Farao alikataa sauti ya Mungu.
And God is saying, I allow it.
Na Mungu akasema, nimeruhusu, kwa sababu nilitaka kukuonyesha Musa, mimi niko ambaye niko.
Because I wanted to show you, Moses, I am that I am. I am a living God.
Ni Mungu ninaishi.
I am a greater God.
Ni Mungu mkuu.
I'm above all power. I am a miracle worker.
Niko juu ya nguvu zote. Ni mfanya miujiza.
That's why I use
Ndio maana nimetumia
this voice
hii sauti
that Pharaoh, you must reject
kwamba Farao lazima akatae kuachia watu wangu,
to release my people so that I can have my time to show me how great I am
ili nipate muda wa kujionyesha namna gani nilivyo mkuu na kuonyesha ulimwengu kusema mimi ni Mungu naishi.
and to show the world to say I am a living God. I am a miracle worker.
Mimi ni mfanya miujiza.
I am that I am.
Mimi niko ambaye niko.
I am unchangeable God.
Ni Mungu asiyebadilika.
If I say yes, nobody can say no.
Nikisema ndio hakuna kusema hapana.
I have a mighty power. No, I am more than any power.
Ni mwenye nguvu, hakuna mtu mwingine mwenye nguvu.
But us, we are seeing.
Lakini sisi tunaona,
We are seeing the trouble.
tunaona matatizo,
We don't see what we benefit in the trouble.
hatuoni tunachofaidika ndani ya tatizo, hatuoni hicho.
We don't see it. That's why the people of Israel, when they were close to the Red Sea,
Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wamekaribia bahari ya Shamu, kwani walilia?
why they cry? They cry to see how big trouble is.
Walilia kuona jinsi tatizo limekuwa kubwa sana.
They don't see the way.
Hawakuiona njia,
They see the Red Sea only.
waliona bahari ya Shamu peke yake.
When they look back, they look Pharaoh.
Walipoangalia nyuma, wakamwona Farao, wakamwona Farao peke yake.
They see Pharaoh only. They forget to see how God great He is.
Walisahau kuona namna gani Mungu alivyo mkuu.
This is what you are seeing.
Hicho ndicho nachokiona.
You are seeing the biggest of your problem.
Unaona ukubwa wa tatizo lako, hauoni uponyaji katika tatizo lako, hauoni mwokozi wa tatizo lako, hauoni jinsi alivyo mwenye nguvu, hauoni hicho.
You don't see the healer of your problem. You don't see the savior of your problem. You don't see how mighty He is. You don't see it. That's why God is not hearing. He's not hearing our nonsense noise.
Ndio maana Mungu hasikii kelele ambazo hazina maana,
Because He know we know nothing.
kwa sababu anafahamu hatujui chochote,
Praise God. We don't see far.
hatuoni mbali,
We are focusing to see the problem.
tunaangalia matatizo tu,
We are not focusing to see how great He is.
hatuangalii namna gani alivyo mkuu,
We are not focusing to see our benefit in the trouble.
hatuoni zile faida ndani ya tatizo letu.
That's why the people of Israel, after God making a way,
Ndio maana wana wa Israeli baada ya Mungu kufanya njia,
when they Went another side.
Walipoenda upande wa pili, walifanya nini?
What they did? They worship God.
Wakamwabudu Mungu.
So they benefit to know the greatness of God
Kwa hiyo walifaidika kufahamu ukuu wa Mungu kupitia hali.
through the situation. Don't complain.
Usilalamike.
You are confessing a lot.
Umekiri sana.
You are creating problem a lot.
Umetengeneza matatizo mengi.
Because you are creating. The more you speak, the more you are creating.
Kwa sababu kwa kadri unavyoongea ndivyo unavyotengeneza zaidi.
The more you speak, the more you are creating.
Kadri unavyoongea ndivyo unatengeneza zaidi.
You are creating another spirit, yet you are a child of God.
Unatengeneza roho nyingine wakati wewe ni mtoto wa Mungu.
You are creating another spirit, yet you are a child of God.
Unatengeneza roho nyingine wakati wewe ni mtoto wa Mungu.
Why you create another spirit?
Kwa nini unatengeneza roho nyingine?
Look unto him.
Mwangalie yeye.
Those who call upon my name, they shall be saved.
Amesema wote waliitao jina langu wataokolewa.
That's what he said.
Hicho ndio alichosema.
But the problem, you can't see your benefit in the trouble because you are focusing to look the trouble.
Kwa tatizo, hauoni faida yako ndani ya tatizo, kwa sababu unaliangalia tatizo tu.
What this?
Hii ndio kitu gani?
What this?
Hii ndio kitu gani?
What this?
Hiki ndio kitu gani?
What this happened?
Nini kinatokea?
What this?
Hiki ndio kitu gani?
What this?
Hiki ndio kitu gani?
Why I'm sick?
Kwa nini Kwa nini imetokea kwangu?
Why this happened to me? You are saying why this? Why this?
Unaona tu kwa nini hii, kwa nini hii?
So you are still creating.
Kwa bado natengeneza.
Because even if you say why this, you can't understand.
Kwa sababu hata ukisema kwa nini hii, hauwezi kuelewa.
Leave behind what you don't understand.
Kiache pembeni kile ambacho hukielewi.
Worship God.
Mwabudu Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because when you enter in the trouble or in any situation and you can't understand why you enter in the trouble.
Kwa sababu ukiingia ndani ya tatizo ama kwenye hali yoyote na hauelewi kwa nini umeingia ndani ya tatizo.
So if you don't understand, don't say why this.
Kwa usipoelewa, useme kwa nini hii?
Why this?
Kwa nini hii?
Why this?
Kwa nini hii?
You can't get answer.
Hauwezi kupata jibu.
The answer is Jesus.
Jibu ni Yesu.
So leave behind what you don't understand
Kwa iache nyuma yale ambayo huielewi na furahia tatizo na utaona faida zake.
and enjoy the trouble. You will see your benefit. We must reach a level as a Christian,
Lazima tufike kwenye kiwango kama Wakristo
knowing and understand that the devil is a failure and a liar.
cha kuelewa na kutambua kwamba shetani ni wa kushindwa na ni mwongo.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why my son one day he said,
Ndio maana mwanangu siku moja akasema, Baba,
Dad, meaning you're not going through any challenge
maanake wewe haupitii hali yoyote kwa sababu wakati wote una furaha.
because always you're happy. So what can I say?
Kwa nitasema nini?
Say, what can I say?
Nitasema nini?
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because I understand.
Kwa sababu nimeelewa.
Praise God. Hallelujah. In every situation I'm in, God is not far from me.
Mungu asifiwe. Kwenye hali yoyote ninayoingia, Mungu hayuko mbali nami.
Is with me.
Yuko pamoja nami.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
So I keep worshiping God in any situation.
Kwa niendelea kumwabudu Mungu kwenye hali yoyote.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
I keep worshiping God.
Ninaendelea kumwabudu Mungu.
I keep praising God because I know about how God is great.
Naendelea kumsifu Mungu kwa sababu nafahamu kwa habari ya namna gani Mungu alivyo mkuu.
Not how situation is great.
Sio kwa namna gani hali imekuwa kuu.
Not how problem is great.
Sio kwa namna gani ya tatizo imekuwa kubwa.
Not how devil is great.
Sio kwa namna gani shetani mkubwa.
To know the greatness of my problem is not my work.
Kujua ukubwa wa tatizo langu hiyo sio kazi yangu.
To know how devil is power
Kuona jinsi gani shetani ana nguvu hiyo sio kazi.
is not my work. But to know how God mighty is
Lakini kujua namna gani Mungu ni mwenye uweza hiyo ndio kazi yangu.
is my work. That's why nothing can close in my heart. Nothing can enter in my heart.
Hakuna cha kuweza kuingia ndani ya moyo wangu.
Nothing can enter.
Hakuna cha kuingia.
Nothing.
Hakuna.
Praise God. Hallelujah. Nothing can enter.
Mungu asifiwe. Hakuna cha kuweza kuingia.
Why?
Kwa nini?
Because I know one thing.
Kwa sababu nafahamu kitu kimoja.
Jesus is mighty every day.
Yesu ni mwenye uweza kila siku.
He is the same God yesterday, today, and forevermore.
Ni Mungu yule jana, leo na hata milele.
And he will never change.
Na kamwe hawezi kubadilika.
And he is with me.
Na yuko pamoja na mimi.
And he will never let me down.
Na hawezi kuniangusha.
Whether trouble, whether pain, whether any kind of the challenge, no matter what people they will speak, will say, but what I know, he is with me.
Yawe na matatizo, yawe maumivu, iwe ni hali yoyote changamoto, haijalishi kitu gani watu watasema, lakini ninachofahamu yuko pamoja na mimi.
So this is the thing you need to understand in your life.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nahitaji kuelewa kwenye maisha yangu, kujua zaidi
To know more about how God is great in the trouble that you are in.
kwa habari ya namna gani Mungu ni mkuu kwenye tatizo ambalo umeingia.
Start thinking the beauty of your situation.
Anza kuona uzuri wa hiyo hali yako.
What I'm saying?
Nimesema nini?
Start what? You may be here.
Unaweza kuwa hapa nabii,
Prophet. Hujui ninayopitia. Prophet. Nianze kuona uzuri tatizo langu. You don't know. Unajua kuhubiri bwana ni kazi rahisi. Mpaka uwe kwenye tatizo.
Tukikwambia sisi ya kwetu tunaopitia, wewe huwezi kuya, utasema ha. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So enjoy your situation.
Kwa hiyo furahia hali yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See the beauty in your situation.
Ona uzuri ndani ya hali yako.
Praise God. See what?
Ona nini?
The beauty of what?
Uzuri wa nini?
Of your situation.
Uzuri wa hali yako.
You have your Bible.
Una Biblia yako.
It's telling you. David said, it was good.
Inakwambia. Daudi anasema ilikuwa nzuri.
It was good.
Ilikuwa nzuri.
I went through the situation.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.